إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika kuhimiza tabia ya subra aeleza katika sura Az-Zumar ujira mkubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaekea watakaosubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala ahidi kuwa wale watakaosubiri atawapa ujira wao mbele yake kesho akhira bila ya hisab. Pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia malipo katika kila amal, qala man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Alipoizungumzia sabr, qala inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ibadallah, subra ndio sababu iliyowapelekea watu wa peponi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى: إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. الله سبحانه وتعالى أسمى katika سورة المؤمنون: إني جزيتهم اليوم بما صبروا، hakika mimi nimewajazi na kuwalipa leo hawa kwa sababu ya subra waliokuwa nayo. Innahum humul faizun, hakika wao ndio waliofaulu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ahimiza tena tabia ya subra kwa kusema wallahu yuhibbu sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala awapenda wale wanaosubiri anapoonja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha tabia ya subra katika kila mtihani ambao atamuonja nao mwanadamu, na zaidi katika ulinganizi wake anapolingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Luqman alipomuhusia mwanawe amwambia, ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Katika kuamrisha mema na kuyakataza maovu kuna mitihani mengi yatakupata wa mlinganizi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Luqman amwambia mwanawe, wasbir ala ma asabak, subiri kwa yale yatakayokupata katika njia ya kuamrisha watu mema na kuwakataza maovu. Inna dhalika min azmi al-umur. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumkumbusha akimwambia fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastajil lahum. Allah subhanahu wa ta'ala amtajia mfano mzuri mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia fasbir, subiri, kama sabara ulul azmi min ar-rusul, kama walivyosubiri ulul azmi katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasbir wama sabruka illa billah, na usubiri na subra yako isiwe isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahzan alayhim, wala usihuzunike juu yao. Wala taku fi dhayqin mimma yamkurun, wala usiwe na dhiki kwa yale wanaoyapanga katika vitimbi maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah subhanahu wa ta'ala akamwahidi mtume wake sallallahu alaihi wasallam na yeyote atakayejipamba na sifa ya subra, inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Allah yuko pamoja na wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina hum muhsinun, na wale wenye kufanya wema Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wao. Walaqad kudhibat rusulun min qablik فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. Allah subhanahu wa ta'ala amtuliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumwambia maneno haya mazuri, walaqad kudhibat rusulun min qablika, walikadhibishwa mitume wengi kabla yako. Fasabaru ala ma kudhibu, wakasubiri na kuwa na subra kwa kukadhibishwa na watu wao. Waudhu, na waliudhiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta atahum nasruna, mpaka ikawajilia nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad jaaka min naba'il mursalin, na zimekujilia Muhammad baadhi ya habari zilizowapata mitume waliokuwa kabla yako. Ibadallah, ad-da'watu ila Allah, al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar ni jambo ambalo lahitaji subra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. عباد الله، الله سبحانه وتعالى awakumbusha waumini ya kuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala si sahali kuingia, bali kuna mitihani utapewa na kuonjwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watakaofaulu katika mitihani hayo wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo, waliyadhu billah, hatutaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Am hasibtum man tadkhulul janna, je, mnadhania hivi hivi tumtaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Walamma yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum, na hayajawapitia nyinyi mfano wa yale yaliyowapitia waliokuwa kabla yenu. Masathumul ba'sa'u wad-dharra, walipata shida waliokuwa kabla yenu, walipata madhara. Masathumul ba'sa wad-dharra wazulzilu, wakatikiswa na kuonjwa kisawasawa.
Hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, ikafikia hali mitume wa Allah pamoja na walioamini pamoja na wao kusema ni lini itapatikana nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema ala inna nasrallahi qarib, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu, na hii ni ahadi aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala watu wema wake. Ibadallah, mitume wa Allah alayhi salatu wassalam ambao ni kiigizo chema kwetu sisi walipata mitihani katika njia ya kulingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kufikia kaumu zao ambao waliwakufuru wakisema waqala alladhina kafaru lirusulihim lanukhrijannakum min ardina au lata'udunna fi millatina, wakawa walazimisha imma warudi katika mila za kufur na shirk au sivyo watawatoa katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fauha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea wahi mitume wake kuwa tutawaangamiza madhalim, na kweli Allah subhanahu wa ta'ala kwa subra waliokuwa nao mitume wa Allah akawaangamiza kila dhalim aliyewadhulumu. Ni maneno gani waliokuwa wakiyasema mitume wa Allah? Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walikuwa wakiwajibu watu wao, wala nasbiranna ala ma adhaytumuna, tutasubiri kwa udhia tunaoipata kutoka kwenu nyinyi. Wa nahnu naqulu al-yawm, kila da'iya wa ahli sunnati wal jamaa awe ana mfano mwema kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, wala nasbiranna ala ma adhaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun, tutasubiri kwa udhia tunaoipata kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala wategemea wale wanaotegemea. Wala nasbiranna ala ma adhaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.